Tarehe 29 mimi nashinda. Nina asilimia kubwa ya kushinda. Tarehe 29 ndiyo nitafahamu walinda amani na wavunja amani. CCM ndio wavunja amani namba moja, kwa sababu hatakubali matokeo. Kwa hiyo naiagiza idara ya usalama, jeshi la polisi, magereza, kule gerezani kama kuna watu wana kesi ndogo ndogo watoweni tarehe 29, ni wapeleke watuhumiwa wa CCM kule ndani. Hiyo ndio taifa la maheshimiano. Haiwezekani. Naamini nashinda tarehe 29, lakini CCM watavunja amani. Sasa wajiandae. CCM wajiandae. Wao ndio watu wa fujo. Wakubali matokeo yangu. Wakubali matokeo yangu. Kama hawatakubali, na waagiza vyombo vya dola, narudia tena, naagiza vyombo vya dola, hasa magereza, kama kuna mtu ana kesi ya kuku mtoweni, kwa sababu tarehe 29 nataka kuwapeleka hawa watu wa CCM wenye vurugu. Nitapambana nao. Nitapambana nao CCM. Wanaovunja amani ni CCM. Hawatakiki kukubali matokeo. Leo wana wasiwasi, ili niwaambie, wameshaanza kunifanyia filigisu. Mimi ni mtu wa kwanza. Hebu naomba karatasi. Hii karatasi kikawaida na kanuni ya nchi yetu, mimi natakiwa niwe mtu wa kwanza kwa kanuni ya nchi yetu na taratibu ya INEC katika kupiga kura. Mimi natakiwa niwe mtu wa kwanza. Lakini leo hii baada ya kuona nimewazidi asilimia kubwa, kwa sababu kanda ya kusini huko mafuriko, kanda ya kati mafuriko. Kwa hiyo leo wameniweka mtu wa sita. Umeona hii, wameniweka mtu wa sita. Hii ni fitna, hii ni vurugu wanaanzisha hii. Hii kama sio uvunjifu wa amani ni nini hii? Lazima tufate taratibu. Kama mimi wa kwanza niwekwe wa kwanza, kama mwingine wa pili awekwe wa pili. Sasa leo tena kwa sababu mama yangu huyu, da, yaani hapa angekuwa mwanaume mwenzangu pangechimbika hapa, kwa sababu mama ni mama, lakini wangemweka mwanaume mwenzangu hapa pangechimbika. Haiwezekani mimi mnitoe wa kwanza INEC, alafu mje mniweke wa sita, lakini Watanzania hawa ni waelewa. Mkifika tu wameshindwa kubadilisha kofia. Kwa hiyo mkifika tu mtu wa sita nimevaa bareti. Tabora oye! Tabora safi! Naona kaeni nalo hilo. Na mimi nimejipanga na watu wangu. Wao kama watakuwa wepesi wa kuiba, mimi nimejipanga, mimi ndo mwizi namba moja, na mimi nitawachapa wao. Tutakutana kwenye sanduku la wapiga kura. CCM oye! CCM safi! Ah, mbona iji? Unaona sasa? Kweli kweli mnahitaji mabadiliko. Mabadiliko oye! Habiba safi! Bunduki safi! Kweli mnahitaji mabadiliko. Maana nimegusia kidogo, nijua mngesema kama mnavyonifanyia mimi. Asanteni sana. Watanzania mnahitaji mabadiliko. Nimeshuhudia hapa baada ya kuitaja. Wote mmeguna. Yaani wote wameguna eti. Yaani kweli mmechoka. Yaani kweli mmeichoka sisi. Mwetu mmeguna. Jamani sameheni kama nimeitaja. Lakini tarehe 29 chagueni chama cha wakulima. Chama cha wakulima. Tabora oye! Tabora safi. Ndugu zangu, napenda kulirudia hilo. Ndugu zangu, napenda kulirudia hilo. Wapo watu watafanya kazi, wameshazoea kazi ya masaa 24. Na serikali yangu inahitaji kufanya kazi masaa 24.
Ili nchi hii twende mchaka mchaka iweze kupata maendeleo. Jeshi la polisi sina wasiwasi nalo, wameshazoea kufanya kazi masaa 24. Nahitaji na wengine tuzoee kufanya kazi masaa 24. Tena ajira itaongezeka. Tabora oye! Ndugu zangu, nimeahidi kinakoenda tunahitaji matajiri wanaotokana na kilimo. Nimeahidi kijana yoyote kuanzia miaka 18 ni lazima nitampatia pawatila bure. Ndugu zangu, naizidi kuahidi hilo kila napoenda. Kaya ya aina yoyote kuanzia watu 10 na wapa trekta kuanzia maisha bure, kuanzia kaya 10. Tanzania hii ni tajiri. Ndugu zangu, wana bodaboda wanateseka, wanapewa vipande na fisadi mdogo ana pikipiki zake 20. Mimi nimetembea nchi nyingi, hivi vitu nitajua nitavitoa wapi kuanzia miaka 18 ili kuimarisha. Nitaweka utaratibu kwenye wilaya, anayetaka kufanya kazi ya bodaboda ili aanze maisha yake nampa bodaboda bure. Nchi hii tajiri, nchi hii tajiri. Napenda kurudia hilo. Nimetembea nchi nyingi, nitajua bodaboda nitazitoa wapi. Kuanzia miaka 18 aende kwenye ofisi yote ya wilaya akaandikishe jina kuanzia tarehe 29. Akihitaji kufanya kazi ya bodaboda aandike pale nahitaji bodaboda. Akitaka kufanya kazi ya kilimo aandike pale nahitaji pawatila. Akihitaji kaya 10, kuna wajumbe wale, uongozi utakuwepo, bwana kaya yangu watu 10. Akihitaji trekta zote nitatoa bure ili Tanzania iwe tajiri. Haiwezekani pikipiki hata milioni 1.5 hata milioni haifiki. Nchi yetu sisi ni tajiri. Leo vijana hao wanataka kufanya ajira ya pikipiki, lakini bado mnawanyanyasa, tena mnawatoza kodi. Jamani, yaani mmeshindwa kukusanya pesa za madini, mmeshindwa kukusanya pesa za madini, mmeshindwa kukusanya pesa za maliasili na utalii. Leo mnakuja kuwabana hawa wanyonge wenzangu hawa, eti mnaambiwa hapa lete ushuru wa mboga mboga. Yaani wakati nalima mimi na kijembe changu cha mkono, wewe unakuja na kikaratasi chako. Subiri bwawa la mamba pale Ikulu kwangu. Nimetembea nchi nyingi, watu wanaendelea kwa sababu wameweka maheshimiano kwenye pesa za umma. Leo kuna vyama vidogo vidogo vimeanzishwa kwa ajili ya kuwanyonya wakulima. Ole wao, ole wao tarehe 29. Na tena siku ambapo wale mafisadi wanakuja pale kwenye ikulu yangu, nitavunja ziara yote. Leo najua mafisadi kutoka Tabora wanakuja hapa, mpaka nihakikishe wanazamishwa pale, alafu na mimi ndo naanza ziara nyingine. Hiyo ndio serikali ya maheshimiano. Bila maheshimiano hapa hakuna kitakachoendelea, mtadanganywa tu. Kila mgombea hapa atakwambia nitaleta maji siku 2, nitaleta si umeme siku 3, siku 4. Huo ni uongo, kwa sababu hakuna maheshimiano. Nichagueni mimi Kingunge Ngombale Mwiru, alafu muone nitakavyowashughulikia mafisadi. Ndugu zangu, kila nakwenda naahidi masuala ya miundombinu ya nishati, mambo ya umeme. Hii habari ya kupita umeme juu yalishapitwa na wakati. Tuna viwanda vya mabomba. Nahitaji tarehe 29 mkinichagua, waya zote za umeme kwenye miji mikuu kama hii utapita chini,
Asante baba, asante.
kwa sababu hii ni hatari. Wenyewe mnaona hapa bodaboda wamekaa chini ya nyaya za umeme, wamekaa kwenye matransformer. Taifa hili tunalipeleka wapi? Taifa tunalipeleka wapi, ndugu zangu wa Tanzania? Yaani Mungu atupe nini? Mungu katupa kila kitu, katupa mali zote, Tuna bandari, tuna madini, tuna maliasili, lakini bado tunaendelea kurudi nyuma. Nichagueni tarehe 29 wana Tabora, muone haya niliyoahidi kama sitatekeleza. Kama nisipotekeleza haya niliyoahidi, na mimi idara ya usalama wa taifa, kwa sababu kutakuwa na bwawa pale Ikulu, na mimi nidumbukizeni kwenye bwawa. Dawa ya moto ni moto. Huwezi kuahidi wenzako mabaya alafu ukajifanya ukachekacheka. Idara ya usalama, nisipotekeleza hayo, njoni pale, fungueni lango la bwawa la mamba na mimi nidumbukizeni pote ya mbali. Hiyo ndio taifa la maheshimiano. Sasa watu wanafanya kazi kwa kuchekeana chekeana tu. Hata kuletea maji siku 2, umeme siku 3, siku 4, mnadanganywa danganywa tu. Ahadi ambazo hazitekelezeki miaka yote, mtazidi kudanganywa tu.
Baba, tumechoka, tumechoka.
Watanzania wamechoka malalamiko, na malalamiko huvunja amani. Kila kukicha malalamiko ya maji, kila kukicha malalamiko ya nishati ya umeme, kukicha tu malalamiko ya afya. Eti kituo cha afya kinakuwa hakina afya. Sasa utapataje afya? Yaani kituo cha afya hakina afya, hata miundombinu ya maji hamna. Sasa nyinyi mtapataje afya nzuri mkienda kutibiwa pale? Si unaweza ukafa hata kabla hujapata dawa yenyewe kutokana na mazingira. Kuna watu wanakufa kutokana na miundombinu ya vituo vya afya. Unafika pale unaangalia kituo cha afya, mabaibui tu mle juu, yani madudu tu mle juu. Sasa ole wao tarehe 29 nikipita vituo vyote na nyinyi wote mtahudumiwa kifalume. Kwanza hii mambo ya bima bima haya ni mambo ya ufisadi. Nchi yetu ni tajiri. Natoa bima zote, hakuna mambo ya bima, mtu atibiwe bure.